Thank you for coming. It means a lot. Hii safari tutatembea sisi wote. Nimejua sisi wote. Hii safari tutatembea. Sawa sawa? Baada ya hii maneno itakuwa sawa. Kazi yetu ni kutetea watu wa Machakos. Mambo madogo hayo. Sawa. Hata akitupeleka huko bado tuko sawa. Kwa hiyo hata kuna watu walipigania Mau Mau. Tuko sawa. Si ndio tunapiga, si ndio Mau Mau wa saa hii. Hebu kuja, nataka kijana wajue. Huyu kijana na yeye umesikia chance hivi huko Matungulu wakati unawakaga moto huko. Ile maandamano inakuwaga huko na nini? Mambo huyu ndio anapiganiaga watu. Sawa? Mdozi ndio ule pale. Mdozi ndio ule, lakini msipige kelele sana mpaka koti ianze wasitufukuze. Unaelewa? So huyu kijana anaitwa Balozi na yeye ndio ni incoming MCA huko. Pia yeye amepeleka huyu mtu hivi hivi. Kijana mzuri sana. Amekuja kunisimama na mimi.
Nimekuja na nini nitoe picha Lazaro.
Hata mimi hiyo siku walikuwa huko nikaenda kusimama na wao.
Jana sikuja tolewa picha na Lazaro.
Niko na marafiki wengi, ningeita wote hapa Machakos ingesimama.
Tuende kwa Malongo.
Nimeambiwa wale wako karibu tu. Sasa bado nashukuru sana. Pia kuna waheshimiwa wanakuja. Hii safari ni ya watu wengi, sio? Tukisema wizi ikome inakoma, sio?
Inakoma.
Na si tafadhali. Si wao wameenda wakiita Kasongo mwizi na huko chini na kila kitu, ndio?
Na hawajashikwa.
Na hawajashikwa. Kwa nini mimi nasumbuliwa?
Maji.
Na mimi hata nilileta hiyo kiti, ndio? Hiyo kiti nilileta 70%.
Na wewe uliitafuta. Uliitafuta na shida.
So leo nataka kujua kama kuna kitu kingine nataka kwangu. Kama kuna kitu kingine hiyo sina.
Ama mlalo.
Sina hiyo. Sawa. So vijana, mtu asiwapeleke chini. Na 2027 my friend, mtu asikwambia ati oh huna pesa. Hata hospitali tunajenga yetu. Hata barabara tunajenga zetu, na wakitunyima political parties, tutachukua political party haina maana tuingie nayo ama independent. Sawa sawa. So hata wakitumia koti kuintimidate vijana, mimi niko na kesi mingi sana. Mimi Wavinya ako na kesi kama 11 ameniwekea. Za upuzi tu. Kuna kesi nyingine iliwekelewa ati oh nimeobstruct. Na sasa nilikuwa hata I think nilikuwaga Japan. Hata hawajui kama wana intelligence kama siko Kenya. Wananiwekea kesi ati nimefunga nini? Wananiwekea kesi ati nimefungia watu, nimeobstruct watu. Sasa hiyo niko Japan. Hata hawana intelligence. Umeona? So Wavinya amezoea kuniwekea vita upuzi. Sijui mimi anatafuta nini? Ile kitu anatafuta mimi sina. Kama ni nataka tupelekane vitu mimi siko si. I'm a young person, very focused. So vijana mkuwe focused. Usikuwe ati oh compromise na pesa, hata ukiitiwa pesa. Hii vita inapiganwa na watu wanaangalia mahali wanaenda. So mimi nakucelebrate balozi. Ile kazi unafanya masomo Matungulu. Huyu naye anafanya chumvi. My friend, 2027 tupatane kila mtu akiwa mahali. Ndio tuongee language na wewe uko Mudhwani. Umeelewa? 2027 tunapatana kila mtu akiwa mahali, sasa tukaongea language ya vijana huko. Na tukipata mzee mmoja tutakuwa tumeweka nje ya committee. Tunaongea mambo yetu kwanza, tunaenda kumbrief. County Assembly mkiwa wengi, mnaongea mambo yenyu kama the largest constituency na mna brief wazee. Huko bunge mimi ndio nitakuwa Babu Owino huko. Tutapanga hawa wazee. Sawa sawa. So msikuwe na worry. Na hii itapita tu. Hata wakiamua tuende jela, hata jela bado tunaenda kuhubiri one time huko. Okay, by the way, we are mimi sina mtoto mdogo. Kijana wangu ni mkubwa ndio huyu. Last born ako 10 years. Mimi niko sawa. Maisha imebaki, nguvu imebaki ni ya kupigania wananchi, which I'm doing passionately bila kulipwa na mtu, kwa kujitolea. Si ndivyo? Mimi nawaomba mahali mko, tupiganieni hii nchi. Si ndivyo? Kuna watu wamekufia hii nchi. Sisi hata tuko uhai bado. Si kweli? Hata hatujaumizwa na mtu, tupiganie hii nchi. Sawa sawa. Na msidanganyane na vijana. Hawa, unaona viongozi ni wanafiki sana. Unasikia jana wameteremka huko wakisema one term, one term, one term. Lakini mtu akiambiwa one term anakasirika. Huoni ni unafiki? Muone ama muone hiyo? Amuone hiyo ni kuna unafiki kwa mahali. Mtu anaambiwa wewe unaiba, lakini mnaambia Kasongo anaiba. Lakini wewe tukikwambia unaiba, unajua sisi ndio tunakujua. Si mtu ndiye anajua kiatu limemfinya. Sisi tumelia tumesema Machakos zinafinywa. Lakini wanasema wao Ruto amewafinya. Si wao wapige Ruto na sisi wapige. Si ndio? Tuulize haki yetu. Nauliza zile kama sasa nimeona ujuzi ameenda kupeana loka. Ile tulikuwa changa loka. Loka ya shule. Ambayo kitu inafaa kuwa inafanywa na viongozi. Vijana tunaanza kuchanga mia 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 mia. Hiyo ni part yetu ya kufanya kazi. Hii nchi ingekuwa inaenda vizuri tungeanza kuchanga loka. Uwanja, yaani unafanya tournaments. County government sasa inakuwa inafanya mambo ya ma sports. Ni kweli? Lakini sijui wametuachilia tunaanza kuchanga kuweka tournaments December. Ndio tuweke vijana pamoja watoke kwa mihadarati. Si kweli? Wataka tuende kwa mihadarati ndio tukufe waachwe na hii nchi wapore.
Hatukufi, muambie hatukufi. Na hatukunywi, hatuvuti bangi. Hatutavuta bangi, hatutakunywa. Sisi wenyewe tutajiinua, tukue sawa, tupiganie nchi. Kama wanafikiria tutaingia kwa mihadarati, tukufe, wabaki na nchi, waibie na waibie watoto wao. Maana mtu anaiba, kwani how much is enough? Ndio uibe uendeshe, unaweza endesha gari mbili. Hata ukiiba ununue magari 20, unaweza endesha tu zote. Hata ukinunua ghorofa zote. Na Grace Kirubi si alikufa, God forbid. May his soul rest in peace. Si ndio alikuwa na pesa mingi sana. Yote ni vanity. Ukipata nafasi ya kuwa kiongozi kama kijana, mimi nawaomba hata mkipewa hizo nafasi za uongozi, just be true to the cause. Usifanye tukue kero kama hawa viongozi. Ukiingia huko ukue kama wao, utakuwa umeturudisha nyuma sana, si ndio? So ukipata kiongozi tutakuombea sana. Ukipata uongozi na wewe huko, usiende kukaa kama wao, uende kucompromisewa kama wao. Tupiganie kitu, tukiingia let's show a difference, ndio vijana wahesabike, si ndio? Sasa mimi nawashukuru sana kwa kukuja. Hii mimi niko prepared for anything. Sawa sawa. Tukishinda tunashukuru Mungu. Wakitushinda tunajua, unajua juzi nilikuwa naona control of budget amesema Machakos imetumia 49.7 million kwa legal services. Machakos iko na kesi na kina nani? Juu ilitumia 49 million. Ni kesi kama hizi zangu unaona zikitumika hapa, kesi yangu zaidi nasikia imetumia more than 4 million. Na ukiangalia nitawapatia hiyo nini sheet ya hiyo imeandikwa kesi, charge sheet nitawapatia, mtacheka by the way. Ati ile kitu nimechajiwa hapa ni kusema nilikuwa imeandikwa kwa WhatsApp. Ati hii hatuwezi jua, hii maybe Wavinya atuambie na kijana wake. Ati imagine ndio nimeambiwa sasa, ati nimeambiwa imagine ninawapatia show charge sheet, nitawapatia. Hivyo ndio kitu nimeambiwa. Ndio naambiwa ati nilisema ameko UK. Si kama ni UK ataendaga, kwani ni siri? Si anaendaga. Hata kuna picha zake akiwa UK. What is the difference? Hii ndio nimeandikiwa, imagine. Hiyo ndio kitu nimezurura huko hiyo miaka 2 nikipelekwa kila koti. Zile kesi zingine ziko Machakos. So mimi natolewa hapa, nikitoka hapa napelekwa koti nyingine Machakos. Naenda ingine Kithimani. So nimezungushwa hii Machakos yote. But wacha niwaambie. Hata akuje na 1 billion, nasikia na kona 1.5 billion ati anakuja ku campaign. Mwambieni ataona moto.